Asubuhi ya leo ninataka nieleze tulikotoka kwa habari ya somo la jioni Mungu alilotupa. Ujumbe ambao tunatembea nao katika juma hili lililopita lote na tutakaloanza siku ya kesho kwa jioni unasema kumbuka kuvunja mikataba na maagano ya nguvu za giza kwa njia ya maombi baada ya kuokoka ili usonge mbele. Ujumbe huu unawahusu watu wote, maana maagano ya nguvu za giza yanaweza yakamfanya ambaye hana Yesu akazidi kuishi kwenye shida zaidi, lakini yule mwenye Yesu anapewa neno la ufunuo kupambana na hayo maagano. Lakini pia kwa kifupi tunasema mtu ambaye hajaokoka ana maagano ya Kimisri, yani ana maagano ya kule aliko. Na mtu akishaokoka anatakiwa kuvunja hiyo mikataba na maagano ili sasa afurahie wokovu. Maana baada ya kuokoka kinachofuata ni kufurahia maisha ya wokovu. Ili ufurahie maisha ya wokovu lazima kusiwe na vitu vinakusumbua sumbua hapo. Ndio maana ya kumbuka kuvunja mikataba na maagano ya nguvu za giza kwa njia ya maombi. Lakini pia nilisema tuliongozwa na vitabu vitatu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b unaosema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Lakini kitabu cha pili ni kitabu cha Efeso 6:10-13. Anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hivi ndivyo vita tunavyopambana navyo: falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Paulo alifundisha kuonyesha kwa nini adui anapambana sana na anapambana kwa watu wengi na amekuwa na nguvu kwenye maisha ya watu wengi. Ni kwa sababu hatupambani na vinguvu vidogo vidogo. Anasema tunapambana na falme. Mnafahamu neno falme sio ufalme. Falme maana yake zaidi ya moja. Lakini mbili, tunapambana na majeshi, sio jeshi, majeshi ya pepo wabaya. Lakini pia tunapambana na wakuu wa giza, sio wakubwa wa giza, wala sio na vinguvu vya giza, wakuu wa giza. Lakini pia tunapambana na mamlaka, yani waliopitishwa tayari kule kuzimu, na mamlaka za kishetani ndizo tunapambana nazo. Ndio maana kuna watu wanatamani wasianguke kwenye dhambi, lakini kama hauna neno la kutosha, hujapata mafundisho ya kutosha, haya mambo manne: falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi, ambayo nitakuja kwenye kipindi cha jioni kuyapambanua. Jeshi linafanyaje kazi? Falme inafanyaje kazi? Mamlaka inafanyaje kazi? Haya mapepo wabaya, wakuu wa giza ni kina nani hao? Hao wakuu wa giza ambao tunapambana nao na wanafanya kazi dunia nzima ni watu ni viumbe vya namna gani? Lakini pia Kutoka 16:1-4, Waisraeli wameshatoka Misri kwenye utumwa wa miaka 400, wako kule jangwani, wanatamani kurudi Misri. Nikakwambia hiki si kitu cha kawaida, mtu kuteseka miaka 400 alafu amelia mpaka kilio kafika mbinguni, akaambiwa sasa toka. Alafu kule katikati anatamani ningebaki kule kule au nirudi kule kule. Kwa nini watamani kurudi Misri? Je, utumwa wa Misri na pale jangwani, kama wameweza kustahimili miaka 400 ya utumwa, na pale ni mwendo kama wiki moja wangefika. Kilichowakawiza ni manunguniko, maana manunguniko huwa ni mabaya sana, na manunguniko huwa yanazuia baraka kama watu wengi hawajafahamu. Sasa kwa nini watamani kurudi Misri? Kule Misri walikuwa hawali vyakula vya miujiza, lakini jangwani walikula. Tena ukisoma Zaburi amesema baba zetu walikula vyakula vya mashujaa, yani chakula kilichotoka juu mbinguni. Kimetengenezwaje hawajui, kimetoka kilomita milioni ngapi hawajui, lakini wakala. Lakini kule kuna mwamba, nchi ya jangwa, hakuna maji, wakagongewa mwamba pap, maji yakatoka ya baridi. Kwa hiyo kwa mtu mwingine lazima angejua kama kwenye mwamba maji yanatoka, Kama bahari imegawanyika, kama tunaamka asubuhi tunaokota vyakula, basi tunakokwenda ni pazuri zaidi. Kwa hiyo asingetamani kurudi Misri. Lakini kwa nini anatamani kurudi Misri? Hicho ndicho nilisema kinachosababisha tuwe na somo hili la mikataba na maagano ya nguvu za giza, hasa ulikotoka au ulikopitia. Lakini pia nimeeleza juu ya nguvu ya maagano, ya kwamba wewe hapa duniani unaishi kwa maagano, unaishi kwa mikataba. Yaani maisha yako yote yamebeba vitu viwili, maagano na mikataba. Yaani kuanzia ulipozaliwa unaishi kwa maagano na mikataba. Ndio maana mtu akitaka kuoa lazima aingie kwenye kitu kinachoitwa agano. Mtu akitaka ajira lazima aingie kwenye kitu kinachoitwa mkataba. Mtu akinunua kiwanja lazima aingie kwenye kitu kinachoitwa mkataba. Mtu akiuziwa gari lazima kuwe na mkataba. Yaani chochote kile, maisha yako yamejaa maagano na mikataba. Lakini pia nikawaambia Biblia hii tunayoisoma inaitwa kitabu cha maagano. Ndio maana pale mwanzo kabisa nasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia, yaani tafsiri yake Agano la Kale na Agano Jipya, ya kwamba agano ni kitu chenye nguvu sana. Agano linaweza likadumu miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 100, miaka 1000, linaweza likadumu milele na milele na milele. Hata Mungu mwenyewe ni Mungu ashikae maagano. Ndio maana alimwambia Ibrahim, agano langu mimi na wewe litakuwa agano la milele. Mtu anaweza akaingia kwenye agano miaka 100 iliyopita, yani akaingizwa miaka 100 iliyopita, waliomuingiza wamekufa, lakini mpaka leo agano lile linaendelea kumtesa. Mpaka leo mikataba ile ya nguvu za giza inaendelea kumtesa. Na ndio sababu ya kuwa na ujumbe huu. Nikakwambia tafsiri ya agano kwa wale ambao tulianza wote ni makubaliano baina ya pande mbili kwa jambo fulani lenye kikomo au lisilo na kikomo. Hilo ndio linaitwa agano. Yaani lazima kuwe na pande mbili zinazokubaliana. Upande huu uweke agano na upande huu, na huu upande ukubali. Upande huu uweke agano na upande huu wakubaliane. Wakishakubaliana inaitwa agano. Sasa kuna aina kuu nne za maagano. Najaribu tu kupita kwa haraka haraka ili niseme kipengele kimoja ninachotaka kukisema katika ibada hii, alafu mengine tutaendelea kesho Jumatatu jioni. Nilisema kuna aina kuu nne za maagano. Namba moja ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Hili ni agano namba moja. Lakini B yake hapo hapo ni mwanadamu na Mungu. Na kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Yeremia 31:31 na kuendelea, lakini pia kitabu kile cha Mwanzo 17 1 mpaka 8, lakini pia kitabu cha Mathayo 26:27 mpaka 29, Mungu anaweza kuweka agano na mwanadamu. Mungu anaweza akasema na wewe. Mungu anaweza akakufuata. Ndio maana hapa tunasoma akamfuata Ibrahim, akamwambia mimi naweka agano na wewe na agano langu litakuwa imara. Lakini pia B yake ni agano kati ya mwanadamu na Mungu. Hili ni mwanadamu ndiye anayeanza kusema na Mungu. Kwa lugha nyingine ambayo inaweza ikaeleweka rahisi kwa habari ya agano kati ya mwanadamu na Mungu ni neno nadhiri. Nadhiri ya kwamba kuna watu wengi sana wameweka agano na Mungu, wameweka nadhiri mbele za Mungu, alafu wakashindwa kuzitimiza. Sasa katika agano hili hili lenye sehemu A na B, agano kati ya Mungu na mwanadamu au mwanadamu na Mungu. Mungu akiweka agano na wewe, nilisema unaweza ukaenda ukalivuruga vuruga hilo agano na usipate madhara makubwa sana. Yaani wewe Mungu akiweka agano na wewe ya kwamba fulani na kutumia, unaweza usipate madhara makubwa sana. Au kwa lugha rahisi, unaweza usipate msukosuko wa kusababishia kufa, japo utapata msukosuko tu. Hapa tuna mifano kadha wa kadha. Kwa mfano namba moja, Yona. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yona. Maana yake Mungu akamjia Yona. Akamwambia Yona, nenda. Tayari Mungu kaweka agano la kwenda Yona kuhubiri. Yona kakubali kwa maneno Kwa matendo akatoroka. Lakini angalia Mungu alichofanya. Hakumuua. Alihakikisha tu chombo anachopanda kinapata msukosuko. Mpaka Yona akamwambia, jamani, ni mimi nimekimbia agano Mungu aliloweka na mimi la kwenda kupeleka injili. Kwa hiyo ikabidi wale watu sasa tukufanyaje? Akamwambia, bwana, nyinyi nirusheni tu, wacha nikafie humu. Aliporushwa, Mungu bado hajamwacha afe. Akaandaa samaki, akammeza na akamweka kule tumboni, na Yona hajafa akiwa humo humo tumboni. Sasa mazingira ya huko tumboni kwa samaki hatuwezi kuyaelezea, lakini siku tatu yumo humo ndani. Akiwa kule kule ndani bado anajua kabisa mimi natakiwa nikahubiri na nimetoroka agano Mungu aliweka na mimi. Akaanza humo humo ndani, kaambia Bwana wewe ni mwenye nguvu, sasa kama nimetoka duniani naishi ndani ya tumbo la samaki, kwa kweli Mungu siwezi kukuepuka. Akaenda akatapikiwa kule, akaenda akahubiri. Sasa unaona hajapata madhara makubwa sana. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyemfuata. Lakini pia tunasoma hata Yeremia 31:31. Mungu analalamika, anasema Waisraeli wamevunja agano langu. Mimi nimeweka agano na ninyi, mmeshindwa kushika agano langu. Siku zinakuja naweka agano jipya. Na kweli likaja agano jipya ambalo ni agano la dunia nzima. Ndio maana ya neno hili, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Lile agano aliloweka Yesu ndilo leo tunatembea nalo. Ndio maana tunaitwa watu wa agano jipya. Tunaishi katika neema ya Kristo. Tunaishi katika utaratibu wa mambo yote aliyotuwekea Bwana Yesu. Lakini pia kuna watu wengi huwa wanaitwa na Mungu alafu wanatoroka. Sasa kwenye Biblia hatuwezi kuwapitia wote, lakini kuna watu wengi tu wameitwa na Mungu wakatoroka. Huwa wanatafutwa popote waliko mpaka wanarudishwa. Yaani Mungu akishakwambia naweka agano na wewe utahubiri hata uende wapi. Fuatilia hata watumishi wengi. Kuna watumishi wengi hawakuwa kabisa na wazo kwamba watakuja kutumika mbele ya madhabahu ya Mungu. Walitafutwa walikotafutiwa, walitafutwa. Mwingine anaweza kutoroka. Nilikuwa na ushuhuda wa mtumishi mmoja alikuwa ananieleza yeye alipoitwa na Mungu kwa ajili ya kuweka agano la kiutumishi, alitoroka. Alitoroka, alikuwa anaishi pale Arusha, akatoroka akaenda kutafuta kazi Dar es Salaam. Akajikuta ana nauli yake kabisa ya kutosha, lakini ndani kuna msukumo hasa. Akatoroka akaenda, akajikuta amefika pale Mombo pale, ametoa mfukoni hapa na shilingi 100,000. Kufungua 100,000, akala chakula pale kama shilingi 10,000 hivi, akarudisha shilingi 90,000. Ameenda akasema ngoja nishuke kwanza hapa Chalinze, nimsalimie mtu fulani, nimuulize habari ya ramani ya kazi. Kushuka pale Chalinze, anatoa mfukoni ili apande pikipiki, pesa haipo, simu haipo. Kwa hiyo akakosa mwelekeo pa kwenda hakuna. Ikabidi sasa angalie ninaanzia wapi, nina namba za nani kichwani, hakuna. Anasema nikaenda nikasubiri watu wote wamelala, nikaenda nikakaa na mlinzi, tukawa tunapiga story pale, hey bwana, mimi nimetoka hivi natafuta kazi, imepanda hii kateremka kashuka. Anasema lakini ghafla wazo likanijia, kama nimeshaanza kupigiwa Mombo, sijafika Dar es Salaam, nifanye utaratibu wa kurudi Arusha. Alipopanga utaratibu wa kurudi Arusha tu, anasema asubuhi kumekucha, akaja mtu akamuuliza, asi vipi, mbona naona jana ulala hapa na ni mtu una heshima zako bwana? Kaambia, bwana, kwa kweli nilipata majanga. Sasa unaenda wapi? Naenda Arusha. Wakati alikuwa anaenda Dar es Salaam. Yule akamwambia, bwana, mimi nitakukatia tiketi, nitakupa na pesa ya kula. Kwa bwana, nakushukuru sana. Akarudi mpaka Arusha. Aliporudi Arusha, maana yeye anaishi nje ya mji wa Arusha kidogo. Aliporudi Arusha akashushwa pale stendi, alafu hajui nyumbani ni wapi. Na ni hapo hapo Arusha. Yaani amefungwa kabisa fahamu. Alafu akasema, Mungu, sasa naona naenda kuwa kichaa. Sasa wewe ndio umeweka agano, mimi nalikazia, kuanzia leo mimi ni mtumishi wako. Ile amesema amen. Akaja mtu akamwambia fulani, akamwambia naam. Ninavyozungumza hapa ni mchungaji. Ametoka pole pole wa injilisti, sasa ni mchungaji. Kwa nini? Mungu aliweka naye agano. Yaani Mungu atakufuatilia kwa sababu akiweka agano naye ana uwezo wa kulitimiza. Sasa balaa ni wewe kuweka agano na Mungu. Hapo ndo kuna kizaazaa. Waliokuwa kwenye semina tulisoma habari nzito kidogo, Waamuzi ile sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 40.
Habari za Yefta. Yefta aliweka nadhiri, agano, ya kwamba Mungu, naenda vitani, naweka agano na wewe, patano, ukinisaidia nikarudi kwa amani kutoka vitani, sijafa kwa wana wa Amoni, nikifika tu nyumbani cha kwanza kunilaki na kitoa kuwa sadaka kuteketezwa. Na kama Mungu anatimiza ya kwake, na wewe anataka utimize ya kwako. Bwana asifiwe. Ndio Mungu alivyo. Yaani kama yeye akwambia kwamba hutakufa mpaka ufike mahali fulani, na yeye anataka ukimwambia kwamba Mungu nikipata kazi nitafanya hivi, anataka utimize. Tumesoma maandiko, Yefta alipotoka vitani kurudi, wa kwanza kumlaki ni binti yake wa pekee, na alishasema atatoa sadaka kuteketezwa. Wasomaji wa Biblia ukisoma mpaka mstari wa 40, Waamuzi 11:29 mpaka 40, alimchinja binti yake akamtoa sadaka ya kuteketezwa. Binti yake wa pekee, hana mwingine wala nini. Sasa yule ni binti yake wa pekee. Na huyu mtu ni mtu wa Mungu, mcha Mungu, mpenda Mungu, na anajua madhara ya kuweka nadhiri alafu usiitimize. Si kwamba alichinja tu kirahisi, aliona yeye kwenye kutoa sadaka yoyote ilikuwa haina shida, ila hakujua kwamba atapokelewa na binti yake. Lakini hakuna njia, ameshashinda vita. Na akaona kama Mungu amenishindia vita, alafu nikaacha kutoa hii dhabihu niliyoweka mimi mwenyewe, Waisraeli watapata majanga makubwa sana. Akaja akamchinja binti yake akamteketeza kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa sababu gani? Yeye ndo aliweka nadhiri, ndo aliweka agano. Na si hivyo tu, tunasoma habari za Hana. Hana alikaa miaka hana mtoto, tumbo limefungwa. Akaenda madhabahuni akasema, Bwana, ukinijalia mimi mjakazi wako mtoto mwanamume, sitamnyoa. Akiacha kunyonya tu namleta hapa madhabahuni. Na kweli alipoacha kunyonya tu akampeleka madhabahuni. Ukisoma maandiko yanasema alipomaliza zoezi zima la ibada, aliporudi akajaliwa watoto wa kiume na wa kike. Hana akawa na watoto 6 pamoja na Samueli. Kwa nini? Alitimiza nadhiri. Mhubiri anaonya, na ili niseme ibadani litawasaidia wale ambao hawakupata nafasi labda kwa namna moja au nyingine. Mhubiri 5 anasema, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema, wewe ukimwekea Bwana nadhiri usikawie kuiondoa. Anasema wewe ukimwekea Bwana nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri mbele zake. Akaendelea kwa kusema mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri ambayo huwezi kuitimiza kuliko kuweka alafu usiondoe. Yaani wewe kama unajua hutaweza kutimiza, usiweke nadhiri. Kuna watu wengi wameweka nadhiri alafu hawajatimiza. Wameweka agano kwenye madhabahu hawajatimiza. Alafu mbeleni anaendelea kwa kusema, kwa nini Mungu akasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako? Yaani kuna watu wameweka nadhiri kwenye madhabahu ya kwamba nikipata ajira mshahara wote naleta mbele za Mungu. Ni katika ujenzi wa kanisa mimi nitatoa shilingi 500,000. Sijui kwa ajili ya kazi fulani ya Bwana nitatoa shilingi kadhaa. Sijui kwa ajili ya kitu fulani nitatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Alafu baadaye anakuja anapotea. Sasa mhubiri anasema unaharibu kazi ya mikono yako. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 anasema unaharibu kazi ya mikono yako. Kwa lugha rahisi unaharibu uchumi. Yaani unaweza ukawa unajiharibia uchumi wako kwa kuweka nadhiri mbalimbali. Anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala useme mbele ya huyo malaika ya kwamba nimepitiliwa, yani nimejisahau. Kwa nini Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako? Wako watu wengi leo wanapigika kwenye uchumi, wanapata pesa hawajui zinakwenda wapi, wanapambana kwenye maisha wafanikiwe. Shida, kumbuka ulitamka nini mbele za Mungu? Uliweka agano gani? Uliweka nadhiri gani? Kuna mtu anasema nikipata mtoto nitafanya jambo fulani, na mwingine alishawahi kumwekea mtoto nadhiri, amefika mpaka mbele ya madhabahu akasema, Mungu, nikipata huyu mtoto nikajifungua salama, huyu mtoto atakuwa 1 2 3, na sadaka yake natoa madhabahuni. Alafu mtu akishajifungua anasahau ile nadhiri.
Kelele kwako na kwa mtoto aliyezaliwa. Ndio maana kuna watu wengi wamewekewa maagano mbalimbali, hata na mengine ni ya nguvu za giza, wengine wamewekewa maagano maeneo mbalimbali, wanapigika, kumbe wako katikati ya maagano ya nguvu za giza. Na ndio maana ukiweka nadhiri, kumbuka kuitimiza, isije karibu kazi ya mikono yako. Kama tuko wote sema amen. Kama tuko wote sema amen. Wengi wameweka nadhiri, na unajua kuweka nadhiri ni rahisi. Kwa mfano kuna harambee ya kazi ya Bwana, tunasema niandikie 50,000, alafu akipotea amepotea moja kwa moja. Mhubiri anasema ni afadhali, ni afadhali, ni bora, ni angalau usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Anasema unaharibu kazi ya mikono yako. Ndio maana Yefta alijua madhara ya kutokutimiza. Hana alijua madhara ya kutokutimiza. Hata alipoambiwa na mume wake twende tukaabudu, akasema siendi na nadhiri mpaka nikatimize ile agano. Nikienda huyu mtoto hatarudi tena nyumbani kwangu, huyu mtoto ni wa madhabahuni. Sasa twende agano namba 2 ambalo nataka nieleze kwa kifupi, tutaendelea nalo katika kipindi cha kesho jioni. Nilisema kuna aina 4 za maagano. Namba 1 ni agano kati ya Mungu na mwanadamu au mwanadamu na Mungu. Lakini pia kuna agano nilikuwa naligusia gusia, ila kwa sababu Mungu ametupa neema na sikutaka kulilipua, maana hilo linawatesa watu, sikutaka kulipua lipua, linawatesa watu. Niligusa kwa habari ya agano la shetani ambalo hilo nitalieleza kwenye kipindi cha jioni, jinsi ambavyo watu wanaingia agano na shetani bila wao kujua, na tutapitia mistari kadha wa kadha kwa siku ile ya Jumatatu. Ila leo nataka agano namba 2 liwe hili, agano kati ya mwanadamu na miungu mbalimbali. Agano namba 2, agano kati ya mwanadamu na miungu mbalimbali, au patano kati ya mwanadamu. Yaani wanadamu hawamwabudu Mungu mmoja. Sijui nimeeleweka mpaka hapo? Bwana asifiwe. Unasema tunakwambia Mungu mmoja bana. Huyo ndo tunamuomba wote bwana. Huyo. Kwenye swala la kuomba mnagawanyika. Kwenye swala la kuabudu mnagawanyika. Kwenye swala la kuumbwa wote mmeumbwa. Bwana asifiwe. Sijui naeleweka mpaka hapo? Aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja, lakini ukija kwa wanadamu hawamwabudu Mungu mmoja. Wanadamu wana miungu mingi wameweka nayo maagano. Na hili linathibitishwa na Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema hivi, kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, Musa akawaita Waisraeli wote akawaambia, enyi Israeli, sikilizeni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu aliyefanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto. Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi ili kuonyesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Naye akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 7, usiwe na miungu mingine ila mimi. Huyo sasa ni Mungu ndo anasema. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Huko duniani usiwe na miungu mingine, usiabudu miungu mingine, usisujudie miungu mingine. Pale mbele akaendelea kusema, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani, kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Huko duniani msiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Maanake huku duniani watu wanaabudu miungu mbalimbali bila wao kujua.
Maana Mungu asingesema hivyo kama huku watu hawana miungu walioitengeneza. Yaani kuna mtu anafika mahali hamwabudu huyo Mungu aliye hai, anaanza kuabudu miungu mbalimbali. Na kama kuna kitu muhimu cha kujua kwenye maisha yako ambacho watu wengi wa Mungu hawajui, kwanza unamwabudu nani? Wachache sana wanaofahamu kwamba namwabudu Mungu yupi. Kuna miungu mingi duniani. Kuna Mungu aliye hai na miungu mingine duniani. Mimi namwabudu Mungu yupi? Lakini namba mbili, je, huyo Mungu naye mwabudu vizuri, nina uhakika naye kwamba ni Mungu aliye hai? Kwa sababu wengi wanaabudu. Kuja ibadani ni hatua ya kwanza. Kumwabudu Mungu ni hatua ya pili. Kumjua Mungu unayemwabudu ni hatua ya tatu. Mtu anaweza akaja ibadani lakini wala hamjui Mungu anayemwabudu. Wewe hujawahi kuona mtu anaingia ibadani yeye anatafuna tu bigiji pam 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 pam, huku ibada inaendelea yeye jambo tu tena anapuliza pupu, hajui. Mwingine yuko ibadani lakini akili yake iko nje. Mwingine yuko ibadani, ibada inaendelea lakini haoni shida, anachati tu, Anachati kawaida tu, anatumia message wala wewe fikiri kulikuwa hakuna sababu yoyote ya makanisa kuandika zima simu yako, fungua moyo wako kwa Bwana. Unajua hii ni kwa sababu gani? Bila kuweka hivi, kwa sababu watu hawamjui Mungu anayemwabudu. Mbona ukienda benki uambiwe zima simu? Kuna mtu tu akishafika pale benki, simu hata yuko kwenye foleni pale, simu ikaita, anaheshimu benki kuliko Mungu. Simu ikaita, kama iko mfukoni ataiminya. Samani niko benki, lakini huku kwa Mungu mbona uminyi? Si mnanielewa watu wa Mungu? Kama tuko wote sema amen. Nachosema ni kumjua Mungu unayemwabudu. Hiyo ndo shida. Yaani kumjua Mungu unayemwabudu, yaani watu wangemjua hivi. Kwa nini Musa alikaa siku 40 na masiku yake? Kwa sababu kwanza alimjua Mungu, alafu mtu akishamjua Mungu akatembea na Mungu moyoni mwake, haoni shida kukaa na Mungu mwezi, haoni shida kutembea na Mungu kazini, haoni shida kukaa na Mungu kwenye familia, haoni shida kufanya, yani hata kuamka saa 8 za usiku kuomba. Kwa nini? Amekaa na Mungu moyoni. Na mimi ninachotamani watu wamjue Mungu wetu aliye hai. Kama wameelewa sema amen. Watu wengi hawamjui Mungu anayemwabudu. Wewe hujawahi kuona mtu ibada inaendelea, ibada inaendelea. Sio daktari, hajaitwa kwamba kuna mgonjwa anakata roho, sio kwamba anafanya kazi serikalini, kwamba kuna uongozi wa taifa umekuja. Ibada inaendelea, yeye anatoka anaenda nyumbani. Ukimuuliza anakwambia, nimesikia njaa sana mimi, nataka nikale. Yaani inaonyesha kabisa huyo mtu hata anachoabudu hakijui. Ndio maana Yesu alimwambia yule mama wa Samaria, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Na mimi nataka kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai, umjue Mungu unayemwabudu. Ukimjua hutajuta kukaa ndani ya Mungu. Sema amen kama umenielewa. Anasema katika Kumbukumbu la Torati, yeye ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Mungu ni nini? Wivu wa Mungu ni kuona amekuumba yeye, amekuweka duniani yeye, amekufikisha umri uliofikia yeye, anakulisha yeye, anakupa pumzi yeye, ardhi unayokanyaga ya kwake, vyakula unavyokula vyatoka kwake, anakupa jua yeye, anakupa mvua yeye, anakupa joto yeye, anakupa baridi yeye, anakupa mke, anakupa mume, anakupa watoto, na uko hai mpaka leo. Alafu ukifanikiwa unaenda kwenye miungu unasema miungu asanteni. Mungu anapata wivu. Hivi ukifumaniwa na mume wako, tusiende mbali. Mnafahamu wivu wa mwanaume kwa mke? Si Mungu anasema katika Yeremia 31:31 anasema na alikuwa kama mume kwao, wakaniacha wakaenda kwa miungu mingine. Yaani ibada ya miungu inafananishwa na uzinzi. Ndio tafsiri yake. Yaani mtu akiabudu miungu ni kama ametoroka akaenda kuzini na miungu mingine. Ndio maana mwanaume akimfumania mke, majibu mnayo.
Kuna watu walikuwa wanaulizana hivi, wewe kwa mfano umetoka kuzini na mke wako akatoka kuzini, mkakutana, akasema wewe. Kwa nini? Wivu. Yaani jinsi ambavyo mwanamume ana wivu, wivu, wivu. Yaani mwanaume anapokuwa na wivu na mke wake, yaani anakuwa na wivu. Ndio maana kuna wanawake wengi anapata shida, maana kamume kana wivu mpaka umekuwa kero. Sasa Mungu ni zaidi ya hiyo. Sasa pata picha hapo hapo. Huyu kuna wanaume waga mke wake akiondoka atoe taarifa, akirudi atoe taarifa, akienda mjini atoe taarifa, amekutana na watu wangapi, amesalimiana na wangapi, na alirudi saa ngapi, na nani alimsemesha huko barabarani I love you. Yaani kila kitu akija atoe taarifa. Asipotoa, unaweza ukasema tu mume wako kupiga simu, uko wapi? Niko hapa nyumbani, nipe niongee na mtoto. Jamani, niombeni mume wangu ana wivu. Hatukuombei, tukuombee nini hapo? Songa mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu ana wivu zaidi hapo. Na ndio maana huwa kwenye semina za wababa ninazofundisha wababa peke yao, nawaambia jamani, mioyo yenu iandaeni. Hata kama mnakuwa na wivu na wake zenu, lakini mioyo yenu iandaeni. Kuna maandalizi ya moyo ili ukutane na majanga ujue namna ya kuyaepuka. Wewe hujawahi kuona simu ya mwanaume ikiita usiku, mwanamke atauliza, nani huyo? Huyu nani? Halo, nani bwana? Wewe ulisema ile kazi. Haya bwana, lakini usipige usiku bwana. Mama anasema haya, anaamini, analala. Hata kama ni nani hii, lakini mama analala. Ite ya mwanamke saa 7 za usiku utasikia nani anapigia wake za watu simu saizi? Hata kama yuko hoi kwenye usingizi, hapo kila kitu kinakata. Nani huyo? Weka loudspeaker. Ti. Alo shoga yangu, bahati yake huyo. Ule ni wivu. Sasa Mungu ana wivu zaidi ya hapo. Ndio maana acha kuabudu miungu, muabudu Mungu aliye hai. Kama umenelewa sema amen. Mwambie mwenzako acha miungu. Mwambie hasa wewe. Sasa iko hivi. Utajuaje kwamba wewe unamwabudu Mungu aliye hai? Au utajuaje kwamba anamwabudu Mungu aliye hai? Utajuaje unamwabudu Mungu aliye hai? Hapa ndani watu wanaabudu miungu mingi sana hapa. Hapa tukianza kukagua hapa leo katika ibada yetu tunataka tuvunje vunje mamiungu yote, tubaki na Bwana Yesu peke yake. Na hii mifano naiweka ili ulalapo na utembeapo na uketipo useme alibeba maua akasogeza hapo. Alafu nakumbuka pia alienda akachukua na kikapu cha sadaka akakiweka hapa. Sasa hapa hakitaonekana, sio tunakiweka wapi? Haya, weka hapa. Ehe. Wewe una miungu mingi na unaiabudu. Alafu niwaambie siri moja. Ukishakuwa muabudu miungu, sahau kusaidiwa na Mungu aliye hai. Kabisa, kabisa. Wanawake wa ndoa mnafahamu. Ukitaka ule pesa ya mume wako, kuwa mnyenyekevu na mtii. Na kauli. Ukishakuwa na kauli, mshahara wote utaambia mama umeshaingia, mama umeingia, njoo. Unajua tatizo la kwenye ndoa, kuna watu wakishafungaga ndoa wanakuwa na viburi mno, ndio maana hawapati hizo hela. Ili niwaeleze kweli kabisa. Maana watu wengi wanasema mwanamke anapenda kudekezwa. Usidanganywe, mwanaume ndio anapenda kudekezwa kuliko mwanamke. Mwanaume kwani mwanamume si ndio anataka kuitwa baby? Ana ndevu, ana mvi. Lakini akiambiwa baby, yani anakaa kama kifaranga fulani. Ndio raha yake hiyo, eh? Sasa na wewe ukiwa na mwanaume alafu ukataka kuwa mwamba, naye mwamba, utaona hela yake. Kwani hata makahaba wao wanawateka wanaume si kwa njia ndogo tu, rahisi tu. Akifika pale anaambiwa pole, anatolewa koti, anatolewa viatu, anaambiwa pole jamani, jamani una vijasho. Anachukua engachifu yake anamfuta hivi. Anampole, pole, asante jamani, pole, pole, asante, asante. Akija kwako anamwambia pole. Sasa wewe naye anaweza tu akaitikia rohoni asante. Ujue hapo umeenda. Cha msingi Jifunze kunyenyekea. Ukinyenyekea mwanaume akatishi. Hiyo ni siri nawapa wanaume hawajasikia. Sasa jifunze tu kunyenyekea. Hata kama pesa imeisha, mwambie baba, mme wangu jamani, dia, vipi kuhusu ule mpango? Ule mpango unahitaji kiasi gani? Baba, ni 150,000. Itatosha sasa? Jamani. Alafu kama anakohoa unamwambia pole pole. Kuna mtu anasema nani alipiga kifua? Jifunze hivyo. Yaani mwanaume akishajua nyumbani anaheshimiwa, anabembelezwa, hataenda baa, hataenda kwenye nyumba ndogo. Akitoka kazini, pap. Yaani akiwa anaendesha gari anaanza kusikia sauti, karibu mme wangu, pole na kazi. Anaanza kuongea mwenyewe, asante, huko anaendesha gari. Jifunzeni hivyo. Tatizo la wanawake wengi wanaishi kibabe. Ni wajibu wako kulea watoto. Weka hela mezani hapa. Sawa, sawa tu, lakini anyway, sawa tu, weka hapa. Sasa na mimi nakupa hiyo, tembea nayo. Sema amen kama umeelewa. Sasa angalia, ukija duniani wanadamu wana miungu mingi. Sasa kwako wewe Mungu ni yupi? Kwako wewe binafsi, achana na kundi lote, kwako wewe mmoja, kwako Mungu ni yupi? Sasa angalia, angalia vizuri. Kwa mwanadamu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja, kwa mujibu wa vitabu tulivyovisoma. Na Mungu huyo huyo anasema, enyi wanadamu huko duniani msiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake huko duniani kuna miungu, na msiabudu. Katika Kumbukumbu la Torati anasema msiabudu, msiitumikie, msisujudie, msitolee dhabihu wala sadaka. Anasema hivi, huko duniani kuna miungu. Sasa tunakuja duniani, wewe kwako Mungu ni yupi? Ili hata ukiambiwa na watu elezea Mungu wako, unasema kweli huyu ndio Mungu wangu, huyu ndio ninayemwabudu, huyu ndio ninayemsujudia, huyu ndio ninayefanya naye kazi nikiwa hapa duniani. Kwako wewe Mungu ni yupi? Kwako wewe Mungu ni kitu chochote, ni mtu yeyote, ni jambo lolote, au ni yeyote, kwenye mabano yeyote, uliyempa nafasi ya kwanza kuliko vitu vyako vyote, huyo ndo anakuwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Ukishamwambia watu hivyo, tayari wanaanza kuchanganyikiwa. Hey, Mungu ni kitu chochote, ni mtu yeyote. Si amesema kule msiwe na miungu mingine duniani. Ulichokipa nafasi ya kwanza kabisa, ya kwanza kuliko vitu vyote, ya kwanza. Yaani tukiufungua moyo wako, cha kwanza ni hicho. Huyo ndo Mungu wako kwako. Ndo unayemwabudu, ndo unayemsujudia, ndo unayemtumikia, huyo ndo unayemtegemea. Ndio maana Luka 10:27 anasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Yaani maana yake ndio wa kwanza. Ukisoma katika Ufunuo anasema yeye ni Alfa, neno Alfa wa kwanza. Yeye ni Alfa wa kwanza na Omega wa mwisho. Yaani kwenye maisha yako yote, yule uliyempa nafasi ya kwanza kabisa, ya kwanza kabisa ndio Mungu wako. Hata kama unakuja kanisani, wa kwanza, yani tukiufungua moyo wako, nani amechukua nafasi ya kwanza kabisa? Huyo ndo Mungu wako. Sasa angalia mifano. Mwe mnakumbuka eh? Hizi huyo hapa ni mke au mume. Sawa sawa. Nani huyu? Nataka watu tujue tunamwabudu Mungu namna gani. Alafu hii hapa ni kazi au biashara. Hii ni nini? Au biashara. Hii hapa, huyu ni mtoto au ni mtu anayekusaidia kwenye maisha. Sawa sawa. Huyu ni mtoto. Alafu hizi hapa ni fedha. Mmeshanipata mpaka hapo? Alafu huyo huko ni nani? Mungu simtolee mfano wa chochote. Ndio maana nimesema juu. Huyo huko ni nani? Huyo ni nani? Huyo hapa?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Aha, hapo tunakwenda vizuri. Sasa angalia, kwako wewe Mungu ni yeyote kati ya hao wote uliyempa nafasi ya kwanza kabisa, huyo ndo Mungu wako. Maana yake ukimpa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, huyu ni nani? Ya kwanza kabisa ndo Mungu wako. Ukimpa huyu nafasi ya kwanza ndio Mungu wako. Ukimpa huyu nafasi ya kwanza ndio Mungu wako. Ukizipa fedha nafasi ya kwanza ndio Mungu wako. Ukimpa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi nafasi ya kwanza, huyo ndio Mungu wako aliye hai. Kama umeelewa mpaka hapo sema amen. Nafasi ya kwanza kwa sababu gani? Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, moyo wako wote, moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote, akili zako sio yako, na akili zako zote. Amesema akili zako sio yako, akili zako zote. Akasema na kwa nguvu zako zote. Anasema mpende Bwana Mungu wako. Sasa ukimpa huyu Mungu aliye hai nafasi ya kwanza, ndio Mungu wako. Sasa kuna watu wengi Mungu wake ni mke, ni mume. Amempa mume au mke nafasi ya Mungu. Aha, mimi ni Mungu mwenye wivu. Anachokifanya huyu mume, inawezekana anamuondoa, si ameshakuwa Mungu kwako, na Mungu hataki uabudu chochote. Sasa akishakufa, hapo ndo tutajua kwamba alikuwa Mungu, hawakuwa Mungu. Ndio maana kuna mtu anafika kwenye jeneza, mme wangu umekufa, umeniacha, nitaishi na nani maisha haya, na mimi nitakufa tu. Mungu uko juu anakuambia kufa. Si mnanielewa watu wa Mungu? Unapomwabudu mtu unamuua. Unamuua kwa sababu gani? Huyu Mungu hataki kuona kilichoko mbele yake. Anataka kwenye ndoa yako wewe apate nafasi ya kwanza, alafu mume awe nafasi ya pili, mke awe nafasi ya pili. Lakini ukishampa mume nafasi ya Mungu au mke nafasi ya Mungu, unamuua. Na wako watu wengi leo baada ya mume kufariki, majanga yameanzia hapo, mali zimeteketea, watoto wanaishi maisha mabaya. Ukimuuliza asema mme wangu angekuwepo, mme wangu angekuwepo, mme wangu angekuwepo. Wakati Biblia inasema mtu akifiwa na mume, Mungu ni mume wa wajane. Maana yake mume akifa bado Mungu wako aliye hai hajafa. Chochote kikifa bado Mungu anakusimamia. Jifunze kumwabudu Mungu aliye hai. Kama umeelewa sema amen. Maana yake Mungu, sasa ili ujue alikuwa Mungu kwako, ukishaona mtu anakufa alafu na wewe unakufa kwa sababu ya kufa kwake, huyo ndo alikuwa tegemeo lako. Yeremia anasema amelaaniwa mtu yule mtegemee mwanadamu. Haya, kuna mwingine, huyu ni nani hapa? Kazi. Hey, hapa sasa, hapa. Kuna mtu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu yuko dukani. Muda wa ibada yuko dukani. Ukimuuliza anasema tunafukuzana na hali ya hewa. Utakayoiweze mpaka unakufa. Hali ya hewa utaiweza. Yaani kuna mtu mpaka Jumapili ukimuuliza uende ibadani, biashara. Ukimuuliza we vipi, biashara. Leo uende ibadani, jana nilikuwa kazini nimechoka, leo acha niache ibada. Yaani yeye kwake biashara ndio imekuwa Mungu. Yaani akilala anawaza biashara, akitembea anawaza biashara. Na mwingine yuko ibadani, hata Mungu wangu, hii ibada inaisha saa ngapi niwahi kwenye biashara yangu? Wakati umepewa Jumatatu mpaka Jumamosi, huyu Mungu hana nafasi kwako. Ndio maana mtu akikaa na waza tu nitoke niwahi kwenye biashara, huyu Mungu tumeshamalizana naye, nimesha saini, nimeondoka. Huwa kuna watu wanaenda kusaini kwamba nipo, nikifa nisiache kuzikwa, lakini moyoni hana huyo Mungu. Leo nataka uache kusaini uje ukae kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama umeelewa sema amen. Wako watu wanaabudu biashara. Ndio maana tenga muda wako wa Mungu. Biashara zote na mambo ya duniani ni ya muda, fahamu hilo.
Utakufa, utaacha kazi zote, utaziacha biashara zote, utaziacha, lakini Mungu utakutana naye huko milele. Mwabudu Mungu wako, mpe nafasi ya kwanza. Wengine Mungu wake ni mpira. Kuna watu wanaabudu mpira hapa, na kuna mtu mwingine timu ikifungwa anayoipenda anaenda mpaka anagombana na mke. Msinisemeshe mimi, msinisemeshe mimi, msiniguse guse bana, kwani Mungu wake amefungwa? Msinisemeshe mimi, achane na mimi bwana. Kuna mwingine timu yake ikifungwa anajinyonga. Si kuna mtu alijinyonga mahali, kwani hamjasikia kwenye vyombo vya habari eti timu imefungwa akajikuta kabisa ametundikwa, anasema kwa mahaba nilionayo kwenye timu fulani afadhali nife niondoke duniani. Huyo ndo alikuwa Mungu wake. Kwa hiyo huku duniani alikuwa anasindikiza tu, huyo ndo alikuwa Mungu wake. Na kuna watu inabidi kwa kweli kabla hawajafa ile wanakata roho wasindikizwe na viboko. Watu wanakufa kupambana kwenye maisha, yeye anakufa kwa sababu ya kushangilia. Alafu mtu mwenyewe hata ukimwambia apige danadana zile za hivi hafikishi 4, lakini nakwambia anatoa macho hivi, yani ameng'ang'ania. Hiyo ni ibada kwenye mioyo. Naivunja hiyo ibada katika moyo huo, naweka ibada ya Bwana Yesu aliye hai. Kama umeelewa sema amen. Timu ikifungwa na wewe kazi ya Mungu haina makosa. Kuanzia leo mpira usichukue nafasi ya Mungu. Ni michezo kama michezo mingine. Watu wanafungwa hupati hata mia, hata mia, wala hata huko ufahamiki. Kutana mtu mpaka anasema unasemaje? Hapana bwana, nyie ndio utopolo bwana. Bwana, nyie bwana, wewe bwana. Watu wanapigania imani, wewe unapigania mpira. Mwambie mwenzako acha ujinga hasa wewe. Mnyoshe kidole mwambie hasa wewe.